Maelekezo hayo yametolewa na mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai nchini Tanzania, Theophad Ndunguru, ambaye amevitaka viwanda vinavyodaiwa na wakulima wadogo wa chai kuwalipa wakulima hao steki zao.
Viwanda vyote ambavyo sasa hivi wanadaiwa na wakulima wadogo wa chai walipe wakulima kwa wakati kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za chai zinazoongoza zao la chai. Walipe wakulima wadogo kwa wakati ili waweze wakishapata zile fedha kuhudumia mashamba yao, lakini na kupata fedha ya kujikimu. Sasa kutokana na ucheleweshaji huo, unakuta baadhi ya wakulima wanashindwa kuhudumia mashamba yao, sio kwa kupenda, lakini kwa sababu ya kukosa fedha za kuhudumia hayo mashamba, na hivyo kuna baadhi ya mashamba yametelekezwa.
Aidha, amewataka wakulima wa chai nchini wale ambao waliyatelekeza mashamba yao kuyaendeleza, kwani taasisi hiyo imewezeshwa na serikali na kupewa vitendea kazi sanjari na fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambazo zitawasaidia wakulima hao.
Niombe wenye wakulima wote wa chai hapa nchini wenye mashamba ya chai wajitahidi kusafisha mashamba yao yale ambayo yalikuwa yametelekezwa ili waweze kurudi kwenye uzalishaji. Taasisi yangu tayari imeshawezeshwa vya kutosha. Kama nilivyosema, tumepata pikipiki 4, na katika kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Mheshimiwa Bashe ameingia madarakani, tayari ameshatuwezesha, tumepata magari mapya mawili, lakini pia kuna gari nyingine moja inakuja na fedha za kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambazo zitawasaidia wakulima pia nazo zimeongezeka.
Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai nchini Tanzania ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Kilimo iliyoanzishwa kwa lengo la kuwajengea uwezo wa wakulima wadogo wa chai hapa nchini, ikiwemo kutoa huduma za ugani na kuvihamasisha vyama vya ushirika sanjari na kuwahimiza wakulima hao kuanzisha mashamba mapya ya zao la chai.